Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana. Ni siku nyingine ya tarehe 24, mwezi ni Julai mwaka 2023. Gumusi gupili hadi katika maeneo ya Kariokor. Hapa ni makaburi, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Chochote ambacho kina uhai lazima tu kitakuja kuondoka, kitakuja kuonja mauti. Kidogo leo tumepiga gumusi gupili hadi katika eneo hili kuweza kukumbushana machache kuhusiana na maisha yetu ya dunia tunavyoishi, na hapa ndipo mwisho wetu, hapa ndipo maisha yetu huishia. Kila binadamu ambaye ana uhai lazima tu ataondoka, lazima utaondoka. Haijulikani ni saa ngapi, ni lini, ni kesho, mwaka gani, haijulikani kabisa, lakini kila nafsi lazima itaonja mauti. Na anavyosema kwamba kuonja mauti, kuonja ina maana kwamba ni chungu, ni kali, si jambo dogo sana kama anavyosema. Naam. Hapa ndipo safari yetu ya mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji. Bwana, tumekuwa tukikumbushana mengi, tunacheka pamoja, lakini leo tumeweza kupiga gumusi gupili hadi katika maeneo haya makaburi haya tuweze kujifunza mengi kuhusiana na makaburi. Labda vipi umewaza kuhusu kaburi, labda umewaza kuhusu kifo. Kama hujawaza basi wazia sana hilo jambo, kwa sababu haujui ni saa ngapi, ni lini utaondoka katika dunia hii. Na mpenzi mtazamaji, tumeweza kupiga gumusi gupili hadi katika eneo hili kuweza kujua tu historia mbalimbali ya makaburi haya. Naam, hapa ni maeneo ya Kariokor. Tungependa kujua ni eneo bunge gani, tuko Nairobi ndio, naam. Na tujui Kariokor iko katika eneo bunge gani, labda ni Starehe, ni wapi labda. Hebu tutaweza kujua mengi na tumeweza kupatana na mtu ambaye yuko hapa katika eneo hili ambaye tungependa kujua labda atuambie kuhusu mengi kuhusiana na makaburi haya. Mbele kuna bonge la kaburi hapo unaweza kuliona limeandikwa teacher. Hili ni kaburi la zamani sana, ukiliangalia kwa ukaribu ni kaburi ambalo lina miaka mingi kwa kulitizama tu. Na mpenzi mtazamaji, hili ni kaburi unaweza kuliangalia kwa ukaribu sana, na si kaburi dogo, ni kaburi kubwa sana. Hatujui kwa kaburi la nani, lakini tungependa kujua labda ile kaburi historia kwa kifupi liko vipi na limetengezwa lini, labda tuweze kulijua. Kuna ambaye tuko naye hapa Sheikh ambaye angependa kutuelezea machache kuhusiana na kaburi hili ambalo linaonekana la zamani sana. Mpenzi mtazamaji wetu, usikose kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mengi kuhusiana na mambo mbalimbali, mambo ambayo tutakuwa tunakuletea. Naam, mpenzi, asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Naam, Kariokor ni eneo makaburi ambayo ukitizama kwa ukaribu sana ni ina historia sana. Hebu tuambie labda iko katika eneo bunge gani?
Eneo la Kariokor kukisia tu, mimi naona liko katika eneo bunge la Starehe.
Starehe. Naam, naam.
Naam.
Naam, na labda ukitizama kwa ukaribu sana, ukiangalia upande wa nje kule kuna magari, shughuli zinaendelea hapa na pale. Labda hao watu hawahofi labda.
Hawa watu hawahofii kwa sababu hao wako katika shughuli zao za kila siku.
Naam,
Hapa ni makaburi, nafikiri hakuna hofu, hakuna mtu anaingia huku ndani, au wako nje na waliokufa wamestiriwa katika sehemu hii.
naam, kutafuta riski. Naam, naam. Ukiangalia ile eneo ukitizama kwa ukaribu sana, watu hapo wanakaa majirani sana, si kama duniani watu bwana tunapigana makumbo sana.
Hapa itabidi mwe majirani kulingana hii ardhi ni finyu.
Naam.
Yaani hata ukiangalia, ukimwambia kameraman angalia katika maeneo haya, unaona ardhi yani imejaa makaburi ya Kariokor yako almost full.
Yako almost full.
Naam.
Na kukiangalia pia miti yamekuwa makubwa sana ukicompare na yale makaburi ya kule maeneo ya Lang'ata. Sio kama maeneo haya.
Kabisa.
Inaonekana ni sehemu ambayo ina historia sana.
Hapa Kariokor pana historia kubwa sana, na hapa si makaburi ya Waislamu peke yake.
Naam.
Tuko na makaburi ya Waislamu huko mbele, kuna makaburi ya Wakristo, alafu kuna ya mabaniani mahali wanachomewa huko mbele.
Naam. Naam, naam.
Naam. Na pia kuna makaburi ya dhehebu ya Kishia katika sehemu nyingine hapo hapo.
Ala. Kishia, naam. Naam, mpenzi mtazamaji. Na hebu tuambie labda kuna kaburi mbele yako yetu ambayo tuko nalo hapo limeandikwa teacher. Ili kaburi limekuwa kwa miaka mingi sana. Hebu tuambie labda kaburi kukisia la labda miaka mingapi ambalo linalo.
Unajua shekhe wangu bana, hapa ile miaka tunaishi duniani ni kidogo kuliko ile miaka tutaishi katika kaburi.
Naam, naam.
Kaburini tutaishi miaka mingi sana.
Naam.
Ili kaburi linaonekana ni moja kati ya makaburi ya kitambo sana katika eneo hili, kwa sababu ukiangalia hili kaburi, huyu jamaa ambaye yuko hapa inasemekana alifariki tarehe 6 Oktoba 1919.
Naam. Naam, naam. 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 Tarehe 6 Oktoba 1919,
1919. Nafikiri cameraman kama anaweza fika eneo hili ataweza onyesha hapo
mwaka 1919.
19 ndio hii hapa 1919.
Na mpenzi mtazamaji weza kutizama kwa karibu sana 1919.
Sawa, ni moja kati ya makaburi.
Naam, naam.
Ili kaburi liko hapa kabla Kenya ijinyakulie uhuru
Naam, Kenya imepata uhuru mwaka gani?
63
1963. Na hapa ni mwaka 1919.
19 ili kaburi liko hapa.
Da.
Kuna kaburi lingine pia ukilitazama pale, lakini halijaandikwa ni la mwaka gani.
Naam, tumalize kidogo kwenye kaburi shekhe langu, usiondoke bwana. Ili kaburi, mpenzi mtazamaji, kutizama ili kaburi linakaa la zamani sana, limeandikwa teacher, na labda ili kaburi unahisi kama ilikuwa la nani?
Ili kaburi la jamaa mmoja anakaa alikuwa mkubwa kidogo, kwa sababu hapa inaandikwa Friends Comrades in the EA Police.
Naam, kwa serikali, polisi. Naam,
Ni jamaa ambaye labda alikuwa serikalini.
naam, naam. Na mpenzi mtazamaji wangu, hili ni kaburi, hebu chukua picha uangalie. Naam, the teacher Palace ni kaburi lenye historia sana.
Kabisa.
Naam, hapa naam,
Ni moja kati ya makaburi makuu yani ya kitambo, na lingine ni hili hapa, halijulikani ni la lini, halijaandikwa, lakini kwa muonekano wake ukiliona nakshi zake ni miaka ya kitambo.
naam, ili hapa naam, naam, nakshi zake naam, miaka ya zamani sana. Mpenzi mtazamaji, tuko katika maeneo ya Kariakoo. Kama ndio sasa unajiunga nasi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kujua mengi sana. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukupatia taswira kamili mambo yalivyo katika makaburi yetu ya Kariakoo. Bwana, hii ndio safari ya mwisho. Hujui kama utakufa leo, kesho, na uende uletwe katika maeneo haya kwa ajili ya kuja kustiriwa. Na leo tumekuja kufanya ziara tu kwa baadhi tu ya makaburi. Ukitizama kuna watoto wadogo ambao wamefariki. Shekhe, wape nasaha vijana ambao labda wanafikiria kuna maisha ya kuishi katika hii dunia.
Na saa ile nawapatia ni adunia saa faj'alha taa.
Naam.
Hii dunia ni saa chache, kwa hivyo hayo masaa machache yatumie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Shekhe ametukwambia kwamba dunia bwana ni saa moja tu kuishi.
Naam.
Huwezi ukajua leo, huwezi ukajua kesho. Naam. Na kuna vijana wengi ambao wamezikwa labda kama wasanii, watu mbalimbali maarufu labda shekhe, ambao wamezikwa katika maeneo haya.
Naam. Hapa wasanii wengi sana wamezikwa, watu maarufu.
Naam.
Hapa kuna siku unakuja unakutana na wanasiasa wamekuja kuleta watu wao.
Naam.
Kuna yule alikuwa msanii wa muziki wa kizazi kipya alikuwa anaitwa Isa, kaburi lake liko hapa hapa.
Liko hapa mbele na mpenzi mtazamaji, tutazidi kuonyesha.
Kuna yule bondia yule, makaburi yako mengi.
Naam. Ehe.
Unajua makaburini ndio kuna utajiri bana.
Naam, shekhe, katika maeneo hayo ukiangalia makaburi yamejengwa katika design tofauti tofauti kama ile hapa mbele yangu shekhe.
Naam.
Nikitizama shekhe, labda unahisi kama labda kujenga hivi kaburi ni makosa. Kuna yale ya kifahari, kuna yale ambayo yajengwa kawaida tu. Labda unahisi kwamba kidini, kwa maoni yako labda.
Kulingana na saizi vile kuko, yani watu wanafaa wavunje haya makaburi kwa sababu watu ni wengi, nafasi ya kuzikana ni kidogo.
Naam. Naam.
Kaburi kama lile tumeliangalia 1919 na mpaka leo liko hapo.
Naam. Naam. Bwana shekhe, kuna tetesi kwamba kwa swali gani jamani? Okay, na mpenzi mtazamaji, ukitizama kwa karibu sana kuna makaburi mbalimbali ambayo yamewekwa tiles, ukiangalia yale mazuri, yale ambayo yamejengwa ya kikawaida tu shekhe, mpenzi mtazamaji wangu ambaye unatazama kwa sasa. Naam. Na ukitizama yametiwa nakshi sana makaburi mengi kama hili hapo ukiliangalia ni kaburi ambalo limejengwa kwa njia ukitizama kwamba unajua da inapendeza sana. Yaani hapo ukiangalia ni kama
Na lingine linaendelea shughuli hapo
Naam, mpenzi mtazamaji, tuko katika maeneo ya Kariakoo kama unavyoweza kutazama makaburi mbalimbali. Shekhe, huhisi kama ni labda ni mashindano baina
ya matajiri na maskini, kwa sababu maskini, alhamdulillah, ukiona kaburi kama hili mara nyingi utajua ni la maskini.
ya matajiri na maskini? Naam, na mtu wa kawaida tu
Lakini hawa matajiri wengine hata wamenunulia watu wao kaburi. Haya makaburi yamejengewa, yamelipiwa, hii ardhi imelipiwa na wanamiliki hizo ardhi za kaburi.
haswa yamelipiwa, wanamiliki hizo ardhi ya kaburi.
Naam. Unaona kaa pale, ile inakaa ni kaburi ya familia moja, wote wamezikwa hapo.
Naam,
Naam. Watu wameshikilia kaburi, kama mtu wao akifa, hao ndo wanaamua wavunje wazike mtu wao hapo.
naam, naam, naam.
Naam.
Aise, makubwa. Kwa hiyo watu ambao ni Waislamu, haijalishi ni Msomali, haijalishi ni Mswahili, haijalishi ni Mhindi, hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani. Wewe panda utakapopanda, mwisho utapanda jeneza.
Panda utakavyopanda, naam, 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 vaa unavyovaa, lakini mwisho salam, vazi lako litakuwa sanda.
Ishi utakazoishi majumba ya kifahari, mwisho utaishi katika shimo.
Naam, tembea unavyotembea, lakini gari lako la mwisho ni janeza.
Naam, ni jeneza.
Aise, hii inagusa sana. Kuna kaburi ambayo ilikuwa katika maeneo haya ya mpiganaji wa bondia, kama ilikuwa tu tuweze kuonyesha watazamaji wetu, tuweze tukavuka leo tukalitafuta kidogo.
Robert Wangila ndio ile hapo, ile hapo,
Robert Wangila. Naam, hili ni kaburi la bondia ambaye alifariki miaka ngapi hiyo?
mwanabondia 1994.
Mwaka 1494, 1994. Alizaliwa mwaka 1966, 1966 he was born. He died on 1994. Kwa hiyo bwana, mauti huja ghafla, na mauti bwana Siana tafadhali yetu sijui inatairisha, hapana. Malaika atakapofikia itakuwa ndio hivyo tu, safari yako
Naam.
imeshakufika hivyo. Na labda shekhe, la ziada tukimalizia,
La ziada bana ni watu wamcha Allah, hakuna la ziada zaidi ya taqwa.
watu wamche Allah. Naam, zaidi ya takwa.
Ittaqillah haithuma kuntum.
Naam, naam.
Naam,
Labda ambao hawafahamu maana ya takwa ni nini, labda kumwogopa Mwenyezi Mungu.
takwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kila tendo ambalo unalolifanya, uko unamwogopa Allah subhanahu, ni kufanya ibada.
Naam. Nini maana kumwogopa Mwenyezi Mungu, shekhe wangu? Na kufanya ibada.
Unamwogopa Allah kwa kufanya ibada na kufuata aliyoamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na aliyoyakataza.
Naam, naam. Na kukataza aliyokataza. Naam.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, amekuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Kariokor makaburi, na imekuwa ni safari ambayo tumefika hapa kumzika mmoja kati ya mzee ambaye alikuwa ni maarufu sana, Baba Zero, ambaye wengi walikuwa wakimjua. Shekhe, kwa kifupi, labda kabla ya kumalizia, shekhe, Baba Zero alikuwa ni nani ambaye amezikwa kwa leo?
Baba Zero alikuwa ni mzee mmoja mcheshi sana.
Naam,
Mzee wale wanaweza kumjua sana ni watu wa kitambo, sababu ni mzee alikuwa anafanya kazi na shirika la habari la KBC, ambaye kama mwigizaji ambaye alikuwa anafanya na kina mzee Ojwang, Mama Kayai, au wote wanamjua.
naam, naam, kama mwigizaji ama msomaji wa habari. Naam, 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 naam.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, amekuwa ni mahojiano moja. Naona kuna msikiti hapa shekhe. Msikiti wa nini huu tena?
Hii ni mada ya siku nyingine sha.
Mada ya siku nyingine. Nashukuru sana shekhe. Hadi wakati mwingine, endelea kusubscribe kwenye channel yetu upate mengi na zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliona kaburi hilo la Marumaru? Uliona hilo mbele yako?
Na nani? Ah, la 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 la. Hata siwezi kurekodi, jamaa watajua na rekodi.